Swala nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya
Ongea
Sasa ikianza hivyo,
Shakahola.
na baba.
no, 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 no.
Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji.
Yes.
Tupande magari tuende.
Yes.
Iishie hapa.
Yes.
We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not.
Jana aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya yaani Raila Amolo Odinga aliweza kuzuiliwa kuingia katika shamba la Shakahola. Kukawa na kizaazaa na mwishowe wakatoka bila kuingia ndani. Nataka uweze kusikiliza malumbano kati yao na afisa wa polisi na baadaye utaweza kusikiliza alichozungumza Raila kuhusu tukio lenyewe katika mkutano mwingine tofauti. Tazama hadi mwisho na usikose kusubscribe na kucomment.
Tell me what the I'm a Kenyan that infect millions of Kenyans. So I must come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted.
This is an operation area that is in being done.
In operation, there's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just a crime has been committed. The media must be allowed. The people must be allowed to see what's happening.
Yes, but and because we are not exhumation stopped.
No, we are not. There's no discussion about that. I have a job to do.
No, but Waziri
A lot of job. Please, let us not go one on one. Eh?
said, whoever would wish to go there should consult with you.
Who Waziri? I cannot report for Waziri verbatim. I have an operation order I'm executing.
Yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in.
I'm not aware.
So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are the exhumation, the IG.
I'm reporting directly to the IG. Yeah, the IG Kenya Police Service.
I'm the Kenya woman. I'm the women rep for this place.
Fine. What I'm saying, Mheshimiwa,
Afande,
Yes.
with a lot of respect, Si kweli?
do you want to go on? Do you want to go and call your boss and tell him I'm here?
Do we need to call?
You don't, because what I'm going to, yeah.
Because we are listening to you. If we need, because Baba can't just come on board.
Hapo sasa mambo yameanza kuchemka sasa.
Because it's operation area.
But others came, even the CS and this was the headquarters. Everyone who is coming here, you know,
The minister went inside.
I'm not aware.
We went together.
Yes, he was there.
We were together. I was there with him.
That's my decision.
I was there.
Let us not escalate the situation.
No, it's your decision, not the
No, please don't tell us your decision.
You what decision?
minister's decision.
You cannot.
Do we call Kindiki
So
You must be
then?
what do we, yeah, call him.
respectful.
I think Afande, first of all, don't be angry.
No, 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 no. No, I'm not being angry.
You know you are a public servant,
Which
No, no,
so
instructions are you under?
no, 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 no.
pole pole tu
We call the IG then.
Call him.
Because Baba can't come here and you treat him like any other person.
because naona unakasirika na sio mzuri.
No.
Unajua ni vizuri tuwe tu.
I'm done.
Please,
Tumemaliza.
Huh? Excuse me.
gentlemen, you are a public servant.
Leader.
Yes.
Huh?
Naona ni kama unakasirika na sio mzuri.
Sasa mbona unakasirika?
You're a public servant.
Hapana, sawa, si instruction nilipewa.
Because ni maoni, ulipewa instructions, si ndio? Uh-huh. Ni zako unatupea.
Sikiza, nafanya kazi, nimefunzwa kazi ya operation ni gani, si kweli?
Yes. Ndio.
Hakuna mtu anajua yenye iko hiyo msituni other than the information I get, si kweli? Sasa ni mzuri pia ukienda nyumba ya mtu vile anakuambia pia, hata kama ni kidogo fulani kama mimi, sikiza na mheshimu. Hiyo ndio nimeona.
Tumekusikiza, yetu ni maoni.
Na pia inakuaga no, inakuanga ni sawa na inakuaga iko middle ground ya kuelewana.
Umepewa instructions. He has his position in the country.
Usiharibu kazi ya mtu, si kweli?
Sasa una walk away, sisi kuelewa vipi?
Sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya Afande?
Hapa.
Ni hapa.
Yeah.
Unasema tukuje kwa nyumba yako.
But you're walking away. Kwa hivyo sisi tulikuwa tufanyeje?
Ngoja. Unasema ni kwa nyumba yako. Wewe ni Mkenya kukushinda sisi.
Hapana? No.
Si ni Kenya.
This is Shakahola. This is Kilifi County. We are the leaders who are here. I'm the women representative.
It's okay.
Baba comes, you're walking away.
Okay.
Umetuambiaje? Tupande magari twende?
The area
Ah, hiyo ulikuwa unafanya una walk away. Ulikuwa unataka kupanda magari twende na baba?
Nimesikiza, unajua mheshimiwa, you escalating the situation. I've done the best.
I'm not escalating. Ulikuwa unaenda, you moved.
Nimepeleka. No. So are we doing a case?
We're not doing a case.
So, yes.
You are an officer. You are a service, yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende? Umeeleza upande wako, ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG.
Nimesema hivi.
Tupigie nani?
No,
Maana mamlaka yako kama yanaishia hapo, sisi tuchukue pale mbele.
sikiza mheshimiwa, nisio mheshimiwa.
Advise us. Advise me.
Nakupea heshima zako zote. Sikiza, na mimi sina makasiriko na sina emotion.
Una makasiriko wewe. Na nikiongeza yangu
I'm telling you, na hatukuja, wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali tufanyie Wakenya kazi, sio? Si ni kweli? Hapa hakuna shamba. Don't ask
shamba la Mackenzie.
All of us are working for Kenyans. Si kweli? Very professional.
But you don't want to work for us.
How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimepeleka mtoto kwa macho. Those are the rules. I cannot break the rules of operating vile tumeoperate to allow anything.
Yeah, all over the world. What has happened here has happened all over the world.
It's okay.
And you will never members be seen.
And leaders.
Even the media, people representing humanitarian organizations should be allowed.
I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri, eh? Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani.
Nani au nana, Baba Raila Amolo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo?
Mwisho,
Apart from me.
mheshimiwa, tusiende hiyo line. Tusiende hiyo line.
Tutaenda hiyo line.
No.
This is a leader.
No, but you are not going to hatuvuki hapa.
Kenya,
Tuambie imekushinda hii ya kwa lau baba, tuambie nani tunapigia simu.
Death. Yeah? Yeah?
You cannot do that.
No. Ebu tuache ku cloud.
We are not crowding.
Talking about? Unaona sasa?
Hawa ni officers wa mzee, huwezi sema they are
We are not crowding.
Wewe, What are you talking about?
crowding.
Should I talk to you ama naongea nani?
Huyu ni mtu.
Sasa ikianza hivyo, no.
Ongea na baba.
Unajua hata mimi niko na heshima zangu.
go for no, afande, afande,
Eh?
Afande.
No.
usikasirike.
What do you want us?
No, I'm saying yes.
We want to go back. Tupande magari tuende.
Yes.
Iishie hapa. We will not.
Yes.
We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not.
Mambo hayakwenda walivyotarajia, na sikiza sasa alichokuzungumza Mheshimiwa Raila katika hafla nyingine tofauti.
Sasa swala nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya Shakahola. Mimi nilikuwa Dubai niliposikia mambo ya Shakahola. Nikasikia watu wengi wamekufa huku Shakahola. Baadaye mimi nimekuja na jana nilijitokeza, niliwaambia wabunge mimi nitakuja, nataka kwenda Shakahola nione. Niliambiwa usiende Shakahola. Shakahola kuna shetani. Nikasema ndio sababu inatakana mimi niende nionane na hiyo shetani. Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji ati kibali uingie pale ambaye kumekuwa na maafa. Manake pale ambayo kuna maafa ndio inatakikana watu waende huko. Kwenda huko tunaambiwa ya kwamba sasa hii imekuwa ni at operation zone, haitakikani watu waingie huko. Nikasema ni kitu gani ambaye inafichwa hapa? Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa ni uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola na watu tayari wamekufa? Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri, hiyo ni siri. Sasa mimi nikasema sisi tuko na haki kama Wakenya kwenda kuona. Kufika pale naambiwa haiwezekani. Nikapiga mpaka simu kwa waziri, akaniambia mimi ati mpaka ningoje kama wabunge wamekuja naweza kwenda na hao wajumbe. Sasa nikasema mimi ni kiongozi ya wale wajumbe, mimi ni kiongozi wa chama cha kitaifa na nimekuja kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya, naweza kukatazwa? Wakanikataza. Lakini yale ambayo nataka kusema hapa, yale ambayo yamefanyika kule Shakahola ni kitu ambayo mpaka ilaniwe na ulimwengu mzima. Manake vile unaona mizoga ya watu zinafukuliwa, kaburi moja iko watu kama tano, mtu amezikwa pale na bibi yake na watoto yake, na hiyo yote ilikuwa inafanyika. Kuna serikali, kuna hata wale ambayo wanalipa pesa mshahara kufanya uchunguzi na kulinda wananchi hawakujua. Sasa kama hiyo maneno imetoboka, ndio sasa wanaweka siri ati isijulikane. Hawa watu ambaye wanahusika ni watu ambaye wanajulikana na wameonekana kwenye runinga, kwenye maombi wakiwa wanaomba na viongozi wa taifa hii. Ndio mimi nilisema ati Shakahola ni ikulu, ni annex ya ikulu, ni ikulu annex. Maana yake yule jamaa ambaye anaomba pale ameonekana, huyo bwana Mackenzie akiwa na hao viongozi.
Akiwa nayo viongozi katika hiyo shughuli yao ambayo wanafanya ya maombi haya. Sasa sisi tumesema tunataka hii maneno ichunguzwe vizuri, lakini hawezi kuchunguzwa na serikali ambayo inashukiwa ilikuwa ndani ya huko. Wakati huu sheria imebadilishwa.
Asante sana kwa kutazama hadi hapo. Usikose kulike, kusubscribe na kushare. Pia unaweza kucomment hapo chini tuweze kupata feedback yako.